Taifa kinatangazwa pale kurejea kwa goalkeeper Aishi Salum Manula, pengine kwako unaona kuna kuwa na faida gani kwenye club, kwenye timu ya taifa?
Mi siwezi kushtuka kwa sababu Aishi atabaki kuwa Aishi na Watanzania waendelee kumpa heshima yake. Yeah.
Pengine ule wakati ambao alikuwa anapitia hapa na pale, mashabiki kumsema vibaya kutokana na kiwango na performance kule upande wa pili, ilikuwa naumiza kiasi gani wachezaji wa karibu na Aishi Salum Manula?
Amna, ni moja ya mpira, ndo kazi yetu ilivyo. Mpira mchezo wa wakati. Leo utakuwa bora, kesho hautakuwa bora. Yeah, nahisi ni hivyo.
Kuna wakati na Saaduni ukiingia, kuna mawewe unasikia pembeni, hatumtaki Saaduni. Kuna wengine wanasema Saaduni tunamhitaji, wengine hatumtaki. Pengine unasikia watu ambao wanakukataa labda kwenye mchezo, unawasikia watu kama
Na kusema kweli si focus sana na mashabiki nikiwa uwanjani. Muda mwingi na focus kucheza na kuisaidia timu yangu iweze kupata matokeo na pointi 3.
Unajisikiaje ukikutana na shabiki ambaye unasikia kabisa na kuzungumzia vizuri kwamba Saaduni namkubali, natamani siku moja nikutane naye, nifanye hivi mawili matatu, unajisikiaje kusikia shabiki na namna?
Nafurahi sana. Mimi naamini hakuna mtu asiyependa mtu ambaye anamsema kwa vizuri. Kwa nafurahi sana na nawashukuru sana kwa hilo. Yeah.
Kuna wakati mnatamani labda kujoin na mashabiki, lakini kutokana na umaarufu wenu na inawadhibiti msikutane na mashabiki, kutokana kila shabiki anahitaji kugusa na apige picha na wewe, na wewe unakosa kupata mazungumzo na shabiki yako. Unatamani kitu kama hicho?
Mimi nakutana nao mbona sana, nakutana nao sana. Yeah, muda mwingi nikiwa nyumbani, labda nikitoka labda kufanya labda kuchukua vitu vya nyumbani, nakutana na mashabiki, unakaa nao, unaongea nao. Wengine watakushauri, wengine watakwambia labda kuna wengine kuna vitu inabidi urekebishe. Kwa nafurahi sana kupata compliments kama hizo kutoka kwa mashabiki. Yeah.
Kitu gani ambacho utaenjoy zaidi, kuifungia timu yako ichukue ubingwa au kumfunga Simba au Yanga mmoja wapo?
Kuifungia timu yangu ipate ubingwa.
Unaenjoy zaidi kuifungia Simba na Yanga.
Hamna.
Mechi gani tough kati ya hivi vilabu vikubwa ambao unaikumbuka zaidi unasema ilikuwa tough sana, ilinisumbua sana?
Mechi zote tough kakaangu, sababu ni timu kubwa, ni timu bora, wachezaji bora. Yeah, kwa mechi zote tough kakaangu. Hata ukitoa Simba na Yanga kuna timu mechi mkutana nazo mechi inakuwa ngumu. Yeah.
Ikitokea hii challenge sasa bro. Nataka nikupe challenge ndogo tu. Wewe unatakiwa upige mkwaju wa penalty, mkwaju wa mwisho. Na hiyo mechi inaamua ubingwa, mmoja anatakiwa achukue ubingwa, mwingine akae. Alafu samahani kama nitakosea eh. Nyumbani mzee amebeti, anakula milioni 500, sawa? Ukifunga pale mkitoa sare hiyo mechi, mnachukua ubingwa lakini mzee anakosa pesa. Na ukikosa pale mzee anachukua pesa lakini ubingwa mnaokosa. Utafanya kitu gani?
Kaka nipo kibaruani, nitafunga tu penalti. Nipo kibaruani.
Upo radhi kugombana na mzee?
Sasa nitafanya, nipo kibaruani kakaangu. Nipo kibaruani.
Tumezungumza na James Akamiko, tumemuuliza kwamba mchezaji gani ambaye ana vituko kwenye klabu mazoezini labda, lakini pia kwenye vyumbani huko. Amezungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji bana ni wamepitiliza kwenye utani, ni machizi kabisa. Anamzungumzia Pascal Msindo na Faisal Salum. Kwa upande wako una hafiki hilo?
Siwezi kusema ni wasumbufu, especially ukikutana Fei na Pascal huwa na wanafanyana sana utani. La, sio kwa ubaya, nahisi ni kwa vile tu labda ukaribu wao waliokuwa nao. Yeah. Yeah.
Kuna wachezaji under 20 wamekuja wamepandishwa kwenye senior team. Wale unapataga wasaa kuwazungumzia labda kuwapa mawili matatu, labda miiko ya kimichezo na vitu vizuri kuvifanya kwenye mchezo ili uwe bora.
Yeah, tunakaa muda mwingi so uwanjani, tutakutana nje ya uwanja, tukiwa kambini tunakaa, tunaongea nao, tunacheka nao, muda wa kushauriana tunawashauri. Yeah.
Kitu gani tunapaswa tukijue kwa Nasoro Saaduni nje ya uwanja labda?
Da, semi mimi muda mwingi sana nakuwa nipo nyumbani. Nisipokuwa Chamazi, muda mwingi nakuwa nyumbani. Yeah.
Napenda sana kukaa nyumbani.
Nipo nyumbani.
Mchezaji gani ambaye wa nje unamkubali sana labda? Lakini Afrika, wa Kiafrika.
Wa Kiafrika. Yaani
ambao acheze ligi yetu ya ndani, lakini pia ni hivyo tu acheze ligi yetu ya ndani.
Wachezaji wengi ninawafuatilia.
Nataka mmoja ambao unamkubali zaidi.
Wote nawakubali. Wote nawakubali, na wengine nimepata nafasi ya kucheza nao. Yeah.
Kama nani?
Wengi, wengi, wengi nimecheza nao na ya wengine pia tunawasiliana ya. Yeah.
Kwa unawakubali kutokana.
Yeah.
Kuna hili janga la Messi na Ronaldo, kuna baadhi ya watu bana wanafikia stadium hadi wanagombana. Wewe kwa upande wako nani mchezaji ambaye unamkubali kati ya Messi na Cristiano Ronaldo?
Navutiwa na watu wanavyocheza.
Lakini navutiwa sana nikimwangalia Messi akicheza.
Kwa nini Messi? Kwa nini?
Basi tu sijui kwa nini, lakini wote napenda sana kumwangalia Cristiano akicheza, Messi akicheza, lakini.